Kwa upande wa watoto nimekuwa nikifuatilia hizi media mara nyingi, nimeona hiyo, na kwa zama hizi hayo matatizo haya yamekuwa yanazidi kuongezeka, yaani yamezidi kuwa mengi ukilinganisha hata na zamani. Kwa hiyo hivyo sio vitendo vizuri, ni vitendo vibaya ambavyo vinakatazwa na ni kinyume cha sheria.
Unafikiri shida ni nini? Yaani shida iko wapi mpaka haya mambo yanatokea sana?
Sawa, nitaeleza shida sababu zinaweza kuwa mbili, tatu au zaidi, lakini sababu kubwa ya kwanza ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili kwa watu wanaofanya vitendo hivyo. Sababu ya pili ni ya kisayansi zaidi, ambayo ni tatizo la afya ya akili. Sababu ya tatu ambayo inafanya haya mambo yaweze kutokea ni kutokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaweza kuwa hawana hofu ya Mwenyezi Mungu. Na kuna sababu nyingine kadhaa. Nyingine ambayo sasa zimezuka hivi karibuni, hawafanyii watoto tu, lakini inaweza ikafanyiwa familia. Tumesikia juzi juzi, unaona maeneo nafikiri ilikuwa ya Ng'ong'ona au yako hapa Dodoma, sijui Chigongwe au ni wapi, nimesahau kidogo, lakini walienda kumfanyia vitendo hivyo mama na mtoto wake kwa pamoja. Sasa sababu nyingine ambayo nakuja nayo kutaka kuieleza, nyingine ni visasi. Hiyo nayo ni sababu. Watu wanakuwa na visasi kwa mtu, kwa hiyo wanaweza kuingia katika kulipiza kisasi, anafanya mambo kama hayo. Ndio.
Nini kifanyike ili kuweza kutoa hii changamoto ya ukatili wa watoto?
Sawa. Cha kufanyika, kuna majukumu kwa ngazi mbalimbali na makundi mbalimbali. Level ya kwanza au ngazi ya kwanza kabisa ni kwenye familia. Kwenye familia watu wakiwa na maadili mazuri, wale wanaofanya kama watakuwa wamelelewa katika imani nzuri na maadili mazuri, basi inaweza ikapunguza. Lakini kwa upande wa pili, familia zenyewe zinatakiwa kujikinga, kuweza kujua mtoto huyu yuko wapi sasa hivi, anafanya nini, sio kuwaachia watoto kiholela. Sasa hivi kuna mambo mengi mbali ya hiyo ya kulawiti na nini, lakini tunaona hata watoto wadogo wanatekwa, na wengine kama tunavyoona kwenye mitandao ya kijamii kumeingia na masuala mengine ya ushoga. Masuala sasa kama hayo ambayo mengine watu ambao wanataka kuendeleza huo ushoga na ni nchi za nje, ni watu wa nchi za nje. Kwa hiyo wanatumia mbinu mbalimbali. Umewahi kuona hata vitabu vile vya kuendeleza ushoga vimekamatwa. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba watoto wanatakiwa walindwe na tuweze kuwapa elimu stahiki kwamba wewe mtoto ukiona mtu yoyote anakuambia njoo uchukue pipi, ukatae. Ama akiambiwa mtoto njoo nikupeleke sehemu fulani, lazima akatae, mtu ambaye humfahamu. Kwa hiyo tuwajenge pia watoto wetu hivyo. Hiyo ni ngazi ya familia. Ngazi ya mtaa. Kwenye ngazi ya mtaa kuna watu ambao hawaeleweki, wengine ni wageni, wengine wana nia ovu. Hiyo ngazi na yenyewe kwenye mtaa inatakiwa hata wageni wanaofika pale waweze kutambulishwa. Zamani hawa mabalozi wa nyumba kumi ilikuwa huwezi kuingia kwenye mtaa bila kuripoti kwa balozi wa nyumba kumi, kwa sababu balozi wa nyumba kumi sehemu yake ni zile nyumba kumi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuwaelewa. Ngazi ya shule. Katika ngazi ya shule watoto lazima kuwepo na mitaala maalumu ya kufundisha namna gani ya kuepuka vitendo kama hivyo ambavyo vinakuwepo na kujikinga wenyewe. Sasa ngazi za serikali, serikali lazima itoe adhabu kali na haya mambo yachunguzwe kwa haraka na yapatiwe ufumbuzi kwa haraka, wanaohusika wapelekwe kwenye vyombo vya sheria.
Tukirudi kwenye ngazi ya familia. Familia ndio sehemu ambayo mtoto ambaye anakuwa na usalama kwa asilimia kubwa. Lakini tukirudi kwenye ngazi za familia hapa hapa Dodoma, kuna mtu kaweza kumbaka mtoto wake mwenye miezi 6 mpaka kufa. Na ni habari ambayo haina muda mrefu, hata wiki moja haijapita. Kwa hiyo Vipi usalama tena? Kwa sababu kama familia ndo tunategemea, familia ndo mtoto atakuwa salama zaidi, lakini ndani ya familia humo humo kunakuwa kuna watu ambao wanakuwa wana nia mbaya kwa watoto na kuweza kuwafanyia vitendo kama hivyo. Je, hapo tunafanyeje?
Sawa, sababu nyingine ambayo nilikuwa ni sikuitaja hapo ilikuwa ni masuala ya kishirikina. Kwa wazee kama hao ambaye baba anaweza kufanya hivyo, mjomba au nani, hiyo inatokana na sababu za kishirikina. Anaweza kuambiwa na mganga, kafanye hiki kwa mtoto wako wa kumzaa mwenyewe utapata pesa. Kwa hiyo hizi sababu sana sana zimezuka sasa hivi za kishirikina. Ukiangalia hiyo ni sababu za kishirikina ambazo mtu anaweza kuwa na tamaa ya pesa. Lakini sababu nyingine kama nilivyoeleza pale mwanzo, mtu mzima mwenye afya ya akili ambayo iko timamu hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo maana yake pia huyo, kwa ile sababu nyingine ni kwamba atakuwa na matatizo ya afya ya akili.
Kwanza tumekuwa Watanzania tumekuwa wengi, na pili tumekuwa na tamaa ya kupata vitu vya haraka haraka, ndio kinachotuponza sasa hivi. Imeingia ni kama shiriki. Wewe mtoto wa miezi 6 anakwenda kulaitiwa na baba yake, ukifikiria kweli inawezekana hivyo? Hii ni sababu ya kutaka upate kipato kingi sana, lakini hiki kipato unaweza ukakiacha hapa hapa, ukifika huko mbele ya haki hakuna. Tamaa ndio inayotuponza sisi, haswa wafanyabiashara. Shiriki ndio zinaleta mambo haya. Zamani ilikuwa hamna, mtoto unamtuma dukani anaenda shule pekee. Wewe fikiria mtoto wa miezi 6 anaongea, lakini leo inakuwa vitu kama hivyo. Tamaa, kutaka kupata kipato cha hapa duniani, na hiyo hamna kitu chochote unaweza ukipata hapa. Wangapi wamekwenda wameacha. Kwa hiyo tukipunguza tamaa kwanza ya kutaka mimi nifanye hivi alafu nipate, unaacha hapa hapa. Ni tamaa tu ndio inayotuponza kwamba nifanye hivi niongeze kipato, lakini kipato hicho kinakupeleka wapi? Hakuna. Zamani ilikuwa hakuna hiyo, sisi tunatembea, wa mtoto unamtuma. Sasa hivi unaogopa kumtuma hata mtoto dukani, kama baba yake anakwenda kufanya hivyo, je, mtu mwingine inakuwaje? Haiwezekani. Tamaa kwanza, tupunguze tamaa. Tamaa tuondoe, kwa sababu unataka ufanye hivi upate kuongeza kitu ambacho kinakusaidia duniani tu, lakini mbele ya haki hakuna kitu.
Dodoma imekuwa ina matukio mengi sana hayo ya mauaji pia katika jamii. Unahisi changamoto ni nini?
Ni wafanya biashara wanayehangaika kutaka yani ili wapate. Wewe una shilingi 100 lakini unataka upate 1000. Tafuta tu taratibu utapata. Lakini ukifanya hivyo, hebu angalia sasa kama huyu wa miezi 6 wanavyosema, mtoto wa miezi 6 haongei wala afanyaje, unakwenda kufanya vitu vya ajabu alafu ni baba. Hauwezi kupata kitu chochote.
Kwa hivyo serikali ifanye nini ili kuweza kuzuia matukio kama haya?
Hapa ni haswa ni uhamasishaji shule, nyumbani, maadili, baba muangalie mtoto, mama muangalie mtoto, na serikali tusaidie kuhamasisha makanisani, misikitini, hospitali, shuleni, haswa shule itusaidie kwa hilo. Na sisi tuache tamaa wazazi. Tukitoa tamaa tu hivyo vitu hakuna. Zamani vilikuwa hakuna vitu,
Unahisi yote yanayoendelea haya ni tamaa za kishirikina?
haswa mojawapo. Mbona mimi sijakushika wewe? Tamaa za kishirikina, unataka kupata zaidi na zaidi, haiwezekani. Ndio hii sasa, unataka kupata zaidi, Mungu anakupa adhabu hapa hapa tayari. Hujapata, umekamatwa.
Okay, mimi nashukuru sana kwa maoni yako, nafikiri yatafika sehemu sahihi.
Asante sana, nashukuru.
Au kama una lingine la kuambia labda jamii.
Jamii ndio hiyo, tuelimishane, tusaidiane. Kwanza ukimuona mtu ambaye umuelewelewi vizuri na anapita mitaani mwako, lazima umuulize au utoe taarifa kwa kiongozi, kwa nani, kiongozi wa shina au polisi. Namba ziko nyingi sasa hivi, utandawazi huko mwingi, unaona bwana. Hiyo ndio haswa muhimu wangu, na tamaa tuache.
Kweli kwanza ni jambo la kusikitisha sana.
Kitu ambacho nataka nizungumzie kuhusu hasa upande wa serikali, kwa sababu Dodoma ndio makao makuu, lakini hapa sasa hivi ndio kumekuwa na matukio ya kutisha mengi sana katika mkoa huu wa Dodoma, kubakwa watoto, watu kuchinjwa, lakini viongozi ambao wanahusika na jambo hili wamekaa kimya. Hatuelewi sisi wananchi tufanyeje.
Lakini katika hii habari ulivyozisikia kwa mara ya kwanza, ni ipi ambayo ilikushtua zaidi?
Mimi katika habari iliyonishtua kwanza, kwa sababu katika mkoa wa Dodoma kumeshatokea matukio zaidi ya matatu au manne. Kuna tukio la kwanza ambalo lilitokea Michese la mtoto kupotea na baadaye kuja kuonekana katika nyumba ya mtu na amekwisha uawa kikatili. Lakini viongozi walikuja pale, wanahabari walikuja pale, lakini hatujaelewa mpaka sasa hivi kitu gani kinachoendelea, na viongozi wanaofuatilia majambo haya wako kimya mpaka leo, hatujapata mrejesho wowote.
Unafikiri kwamba changamoto inaweza ikawa ni nini?
Changamoto, mimi ninavyofikiria, changamoto inaweza kuwa ni mambo hasa kama vitu kama hivi labda vinahusishwa na mambo tu ya ushirikina, kwa sababu mtu mwenye akili yake timamu hawezi kwenda kumchukua mtoto wa mtu mdogo umri wa miezi mitatu minne na kuweza kumbaka na kumuua moja kwa moja. Haya ni mambo ya ushirikina tu.
Kwa hivyo ni nini kifanyike ili kuweza kupunguza ukatili huu wa watoto, lakini pia kuwa na mambo ambayo ni ya kikatili kwa ujumla katika jamii?
Hatua zinazotakiwa kuchukuliwa ni kwamba viongozi kwanza wa mtaa wanatakiwa wawe makini, na wazazi wenye watoto wanatakiwa kuwa na makini kujua mtoto wake katoka anacheza wapi na anarudi muda gani, kwa sababu huyu kuwasahau watoto sana ndio haya matokeo yanakuja kutokea. Watoto wanakuja kuchukuliwa na kubakwa na kutupwa, alafu unaanza kutafuta mtoto, kumbe amekwisha uawa.
Lakini kuna hili la wapangaji. Tunaishi mjini, kuna wakati wapangaji wanakuwa ni wageni, wanaingia kwenye mji fulani, lakini wanakuwa hawajajitambulisha katika serikali za mitaa ili na wao watambulike kwamba ni watu wa aina fulani, wanatokea sehemu fulani, ni wenyeji wa sehemu fulani. Hii mara nyingi sana kimjini mjini imekuwa haifanywi, jambo ambalo kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba watu hao wanaweza wakawa labda kwa namna moja ama nyingine wanahusika labda kwenye mambo kama haya. Unawashauri vipi watu ambao huwa hawafanyi kujitambulisha katika serikali za mitaa, lakini pia serikali za mitaa haifanyi uchunguzi kwa watu ambao wanaohamia katika mitaa yao bila taarifa?
Kwa kweli hili limekuwa ni tatizo kubwa, lakini mimi ninavyoelewa, mtu yoyote mkazi anapofikiwa na mgeni, jambo la kwanza anatakiwa atoe ripoti kwa mwenyekiti wa mtaa kwamba jamani, mimi na mgeni wa aina hii na ametokea mahala fulani, kwa hiyo hata kama mtakapomwona hapa mtaani msiwe na shaka nalo. Lakini wamekuwa ni desturi, wakazi wengi wapo mjini wanawapokea ndugu zao bila kutoa taarifa yoyote, na ndiyo matokeo kama haya yanakuja kutokea. Ukija kubaini kumbe mtu aliyofanya tukio ile ni mgeni ambaye amefika katika ule mtaa na ndio amefanya tukio lile. Kwa hivyo ninawaomba sana watu wote wanaoishi katika mitaa wakipata wageni watoe taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa vyombo husika.
Okay. Tukizungumzia kiujumla kwa Tanzania, kuna matukio mengine kwa mfano tumeona yametokea katika mkoa wa Kilimanjaro ambayo yamefanywa na watu ambao ni wazee. Kwa mfano kuna mzee ambaye alikuwa anawachezea watoto ambao wanamruhusu mtoto yule watoto wale waingie chumbani kwake akiwa uchi, then akiwa anawalazimisha watoto wamshike makalio pamoja na yeye kuwashika watoto makalio, jambo ambalo linahatarisha usalama wa wale watoto. Ukifuatilia ni umri wake ni mzee, na katika jamii yetu tunaheshimu sana wazee. Jambo kama hilo likifanywa na wazee linatufanya sisi vijana ama jamii tuanze kuwatilia mashaka wazee. Hili unalizungumziaje kwa wazee wanaofanya mambo kama haya?
Kwa kweli nikitaka kuzungumzia jambo hilo, mzee mwenye akili timamu hawezi kufanya jambo kama hili. Mimi sielewi katika hili linatokana na kitu gani, lakini kuna wazee wengine ambao niseme ni tamaa. Lakini sasa unakuwaje na tamaa na watoto wadogo kama hao unakwenda kuwafanyia na wewe una watoto? Mimi ningependa kutoa maoni yangu kuhusu serikali. Hili jambo kama wanakutana nalo, hawa wazee wachukuliwe hatua za kisheria, waweze kama ni kufungwa zaidi ya miaka 30 au kufungwa maisha, kwa sababu huu ni udhalilishaji.